Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Private Gaspar Fabian Chale, kwa niaba ya waamuzi wote wa BAMATA 2025 tunaapa kwamba tutafuata sheria na taratibu zote zilizokuwepo. Mwenyezi Mungu tusaidie.
Asante. Wa vyombo vya ulinzi na usalama. Makofi, makofi tafadhali. Asante. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar kwa vifaa vya michezo. Nikuombe sasa.
Kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali zetu zote mbili za kuimarisha sekta ya michezo, mwamko wa Watanzania wa kuthamini faida ya michezo unaendelea kukua kila siku. Hivi sasa Watanzania wanafahamu fika kuwa michezo ni zaidi ya burudani. Michezo ni afya, nidhamu, mshikamano na uchumi, kwani hutoa fursa mbalimbali za kunufaika kwa wanamichezo na hata watu wengine. Aidha, kupitia michezo tunajifunza uvumilivu, utii na kuheshimu sheria, mambo ambayo ni muhimu sana kwa wanajeshi na kila raia, ili jamii ibaki salama na kuondokana na migogoro mbalimbali. Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta ya michezo, serikali imechukua hatua muhimu za kuimarisha miundombinu ya michezo ili iweze kukidhi viwango vya kimataifa, ikiwemo mashindano ya mpira wa miguu ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yaani CHAN 2024 yaliyomalizika hivi karibuni, ambapo uwanja wa Amaan Complex ni miongoni mwa viwanja vilivyotumika kwa michezo hiyo. Aidha, hivi sasa tunayo fursa nyingine kwa ajili ya michezo ya AFCON 2027, ambapo mbali na uwanja huu tumeanza hatua za ujenzi wa uwanja mpya mkubwa zaidi wa michezo wenye hadhi ya kimataifa katika eneo la Fumba. Mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania ni kielelezo cha mshikamano mkubwa uliopo wa kitaifa na ushirikiano baina ya vyombo vyetu vya ulinzi vya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua hii ni muhimu sana katika kuhakikisha nchi yetu na mipaka yake inaendelea kubaki salama na Watanzania wanashirikiana na vyombo vyao vya ulinzi katika kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Michezo ni daraja mojawapo muhimu katika kufikia lengo hilo. Hivyo natumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha dhamira hiyo inafikiwa kupitia sekta ya michezo.
Nataka kukuhakikishia kwamba kama ulivyoahidi katika ilani iliyopita na hii ilani mpya kwamba kwa 100.1% basi utatekeleza na utahakikisha kwamba unayamaliza yote ambayo umeahidi wana michezo. Na kwa kifupi tu niseme tarehe 9 ya mwezi huu, siku ya Jumanne, Mheshimiwa mgeni rasmi wetu tunaamini utakuwa mgeni rasmi katika eneo la Kitope, ambako kule utakwenda kuzindua uwanja wa wilaya wa Type 3 ambao ni wa viwango vya FIFA na CAF. Mheshimiwa Rais, hongera sana.
Tangu mwaka 77 BAMATA ilipoanzishwa, michezo hii imekuwa na nafasi ya kipekee katika kuyajengea uwezo majeshi yetu katika nyanja mbalimbali. Imebainika kuwa michezo inaongeza utayari wa mwanajeshi kufanya uamuzi sahihi na kwa haraka zaidi, yani combat readiness. Sifa hiyo ni mojawapo ya nyenzo muhimu za mwanajeshi kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri na ipasavyo. Vile vile, michezo inaimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Mashindano haya yanajenga urafiki, upendo, uelewano miongoni mwa washiriki.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.